Kuangalia nje ya albamu yangu naweza kufanya kitu gani na wasanii wenzangu. Tayari zimeshafanyika kazi, siwezi kukwambia sasa hivi kwa sababu sijaruhusiwa, na unajua wasanii siku hizi wanapenda kusurprise watu na sijui plan zao. Ni muda gani mtu amejipanga kusema kwamba nimefanya nyimbo na Alikiba na nyimbo na Alikiba. Kuna wasanii ambao na I believe ni wasanii wazuri tayari nilifanya nao kazi, watasikia kazi zao.
Okay, asante. Lakini kumbuka Alikiba tuko live kwenye YouTube mbalimbali ikiwemo Millard Ayo, Bongo5, Global na wengine.
Kwa hivyo watu wananiona sasa hivi hivi ninavyozungumza.
Sasa hivi na kuna mashabiki zako kutokea Kenya na wenyewe wameuliza maswali huku, naomba nisiwakatili.
Sawa.
Kupitia live ya Millard Ayo kuna maswali matatu. Mmoja amesikia ukisema utafanya tour nje, akauliza vipi Marekani, una mpango wa kwenda hivi karibuni?
Yes.
Kwa sababu tunaona kuna wasanii wengine wameshaanza kwenda huko kufanya tour.
Hivyo. Yes. Uwezekano upo. Uwezekano upo na tutawafikia kokote mlipo, lakini sasa tukiwafikia mje. Au bwana, tukiwafikia mje. Maana mnauliza wenyewe, sisi tunayapanga kwa ajili yenu na tunajua kama mnatusupport, lakini tukiwafikia mje, tutakuja.
Na ukumbi ujae, si ndio?
Eh?
Na ukumbi ujae.
Ukumbi ujae, alafu isiwe kama wasanii wengine.
Wengine kama wasanii gani Alikiba?
Acha ugomvi.
Sawa, swali jingine kutoka huku mtandaoni ameuliza albamu yako itakuwa na test ya mapiano kwa sababu ni mmoja wa mdau mkubwa wa Bongo Flava.
Ni samahani kwa kucheka jamani. I'm very sorry. Nimeambiwa kwa nini sifanye mapiano? Kwa nini wengine wanafanya mapiano? Nikaambia ni kwa sababu ya wasanii wengine.